Mtazamaji wa Monduli Online TV, asante kwa kuendelea kufuatilia matangazo yetu. Hii leo tumekuwa katika ofisi ya mkuu wa wilaya ya Monduli, Mheshimiwa Joshua Nassari, ambapo kumekuwa na zoezi la kutoa ng'ombe kwa waumini wa dini ya Kiislamu kwa ajili ya futari. Na ng'ombe huyu ametolewa hapa katika makao makuu ama katika ofisi ya mkuu wa wilaya, lakini Waislamu wanatarajia kumgawa ng'ombe huyo kwa waumini wa dini ya Kiislamu wa wilaya nzima ya Monduli, ikiwemo eneo la kata ya Mto Mbu hapa wilayani Monduli.
Kwa ajili pia ya wananchi wake wa eneo hili la Monduli kutoa kile ambacho alichokuwa amejaliwa katika ulichokuwa umembarikia, ikiwa ni pamoja na kutujalia kupata ng'ombe huyu ili iwe ni sadaka ya kuweza kuelekea waja wako. E Mungu, bariki hiki alikitoa. Hakika kutoa ni moyo. Ninaamini kabisa ametoa kutoka katika sakafu ya moyo wake. Basi hakika Mungu utambarikia zaidi katika kile alichokitoa. Lakini pia tunamwombea Mwenyezi Mungu umbariki katika nafasi yake, yeye pamoja na wenzake. Aendelee kutuongoza, endelea kumpa maarifa, upeo, lakini pia uweze kumpa kutoka katika hazina yako mambo mbalimbali ya kuweza kutuongoza sisi. Lakini pia Mungu, tuiombea mkoa wetu wa Arusha, Mheshimiwa Mongella, lakini pia tunamuomba pia tunakuomba Mungu uweze kumbariki rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Leo kwa sababu tunavyotambua kwamba wenzetu waamini wa dini ya Kiislamu wapo katika kutimiza moja ya nguzo tano za Uislamu, ambao moja ya nguzo muhimu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa tunatambua wako mwishoni kabisa, lakini kwa sababu sisi ni wamoja na Tanzania ni moja, na tumekuwa na utamaduni wa kushirikiana sisi kama taifa wa dini zetu zote na imani zetu zote, na sisi kama serikali ya wilaya, lakini kama serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tukaona ni vyema tushiriki na wenzetu basi waumini wa dini ya Kiislamu kwenye baraka hizi za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ukiangalia kwenye maandiko Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba yeye anayemfuturisha mwenye saumu naye anapata thawabu kama zile zile za mwenye saumu bila ya yule aliyofunga kupungukiwa chochote. Si ndivyo au nimekosea?
Uko vizuri.
Maana mimi ni mtoto wa mchungaji, sasa sije ngaa nimeyumba kidogo, lakini nafikiri tuko sawa sawa.
Uko sawa.
Kwa na mimi nikasema basi na mimi vile vile kama mkuu wa wilaya, lakini sisi kama wana wilaya ya Monduli na kama serikali hapa, kwamba ni vyema na sisi basi tukachuma hizo baraka na hiyo thawabu ili mambo yetu yazidi kwenda sawa sawa. Kwa hiyo leo nitakukabidhi shehe wa wilaya pamoja na wanabaraza wenzio, viongozi wenzako hawa wa dini ya Kiislamu kwenye wilaya yetu ya Monduli ng'ombe kama mboga, ili basi nyie muweze mtafika nao msikitini, mnafahamu ule utaratibu wenu, ili tuhakikishe kwamba basi wenzetu wana Monduli mjini wenzetu ambao wako kwenye mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani basi wanamaliza salama mfungo wao.
Baada ya kupokea ng'ombe huyo, shehe wa wilaya Monduli Ahmed Kisinda naye amemshukuru mkuu wa wilaya kwa zoezi hilo, huku akiendelea kumtia moyo na kumwambia kwamba aendelee kufanya hivyo, kwani anayefuturisha ni sawa na yule aliyefunga.
Mheshimiwa DC, binafsi kama Sheikh wa wilaya ni kushukuru kwa namna ya kipekee kabisa kwa sababu wewe ni mtu wa ahadi. Nakumbuka tu siku za hivi karibuni wakati tunafanya kumbukizi ya Mheshimiwa aliyekuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Sokoine pale nyumbani kwake Imareti Monduli Juu, uliniita kuzungumza na mimi kwamba na wewe unatamani uwe ni miongoni mwa wale ambao wenye kuweza kutufuturisha kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo na nijua shughuli zako ziko nyingi, lakini mwisho wa siku umenipigia simu kanita, na siku ya tarehe ya leo pamoja na viongozi wenzangu unahitaji kutukabidhi sasa hii ng'ombe. Niseme kwamba sisi tukuombee Mungu, kwa sababu slogan hii ambayo unayo ndio ile ile pia hata ya Mheshimiwa Rais na viongozi wengine mbalimbali ambao tumepata kushuhudia kwamba mnasaidia jamii zote, si Waislamu tu. Tumeshuhudia mkisaidia jamii zote, Waislamu, Wakristo na hata wasiokuwa na dini, kwa kuashiria kwa kuwa hii ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo mimi binafsi kwa niaba ya wenzangu, bali pia kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania ndani ya wilaya ya Monduli, tunatoa shukurani za dhati Hatuna cha kusema zaidi ya kusema Mungu akubariki sana, aimarishe uongozi wako, akuinue zaidi, ufanye makubwa zaidi, na tunakuona maana una upeo na uwezo pia na maarifa. Kwa maana hiyo tunaomba Mungu azidi kukubariki uweze kusimamia haya yaliyokuwepo na mengine zaidi.
Mmoja ya waumini wa dini ya Kiislamu hapa wilayani Monduli, Mzee Hamis, naye ametoa shukrani zake kwa mkuu wa wilaya Monduli Mheshimiwa Joshua Nassari kwa zoezi hilo lililofanyika hapa ofisini kwake.
Kwa kweli leo tunashukuru sana kwa kupata heshima hii kutoka kwa mkuu wa wilaya wa Monduli kutukabidhi ng'ombe hapa kwa ajili ya futari. Kama kawaida, mkuu wetu wa wilaya alituahidi kwamba na yeye anatakuwa miongoni mwa watu atakaofuturisha Waislamu katika mwezi huu wa Ramadhani, na leo ametimiza ahadi yake kwa kweli kwa kutuletea ng'ombe huyu mkubwa, na sisi tunamshukuru sana kwa dhati.
Hii ni Monduli Online TV na asante sana kwa kuwa nasi na kufuatilia matangazo yetu kila itwapo leo. Na hii leo tumekuwa katika ofisi ya mkuu wa wilaya Monduli Mheshimiwa Joshua Nassari kwa zoezi hilo la kutoa ama kugawa ng'ombe kwa waumini wa dini ya Kiislamu kwa ajili ya futari. Jina langu zuri ni Obedi Emmanuel. Asante sana.